Yes, ndio time ya ndani ya 18 na muda sio mrefu mechi mtanange umeisha kule Manungu Turiani kwa goli 4-2.
Eh.
Mbona haijatoka moyoni?
Simba wameshinda 4.
Hiyo.
Simba wanafurahia pointi 3. Simba wanafurahia pointi 3 lakini hawafurahii jinsi timu yao inavyocheza. Nilikuwa napitia comments hizi, niliwahi kusema majuzi hapa wakanuna, sasa hivi wengi wako na mimi. Namna ambavyo timu yao inacheza na maandalizi yao kutokea Uturuki, sio timu walioitarajia. Waliona wamesajili wachezaji wengi wazuri, Fabrice, sijui Onana, Kramo na wengineo, lakini hawaioni ile timu ambayo walikuwa wanaitamani. Hadi half time mabao yalikuwa 5, kwa maana kwamba wao 3, Mtibwa 2, lakini utaona malalamiko mengi sana kwa sababu wamescore lakini wameflop sana kwenye kujilinda, na haitoi ishara nzuri kwa sababu wao wanakabiliwa na michuano mingi zaidi pengine kuliko timu yoyote hapa nchini ukilinganisha na hata watani wao, lakini mambo haya promise. Unajua kuna wakati kuna kitu unaweza ukaona, kwa mfano labda leo Simba wange draw bila bila, lakini aina ya pira ambalo linapigwa unaona kabisa wako happy. Na hii yote ni kwa sababu Simba walishatengeneza standard yao ya mchezo. Sio kwamba wakati wanachukua mataji mara 4 mfululizo walikuwa wafungwe au kutoka sare, hapana. Lakini aina ya mpira waliokuwa wanacheza ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Hata alivyokuja kupata kocha mzawa Juma Mgunda, mambo yalikuwa vile vile moto. Kwa hiyo Robertinho ile aendelee kuwepo nchini, mimi nawajua watu wa mpira, kwa sababu viongozi wetu wakati mwingine inawezekana wakawa wanaridhika na kocha, lakini pressure ikiwa kubwa kwa mashabiki unaweza ukajikuta uko airport unaondoka. Imagine mashabiki wa sasa hivi wanajua sana mpira. Zamani ulikuwa hata kushinda 1-0 wanaondoka zao wao wamefurahi point 3, lakini sasa hivi unashinda 4-2 na bado watu wananungunika. Ukienda kwenye ma comment unapata ile reflection, hadi washikaji wengine wanakupigia simu, unajua kabisa kwamba they are not happy. Na wamefunga mabao 4, imagine. Kwa hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu watu wanajua siku hizi mpira mzuri ni upi, matokeo ni yapi. Kwa hiyo wao walichofurahia of course point 3. Ni mwanzo mzuri, lakini flow ya mpira hawana furaha nayo.
Flow ya mpira hawana furaha nayo. Oscar, umeiona Simba kwa mara ya kwanza, wameimarika kwa kiasi gani?
Jini ametoka lakini mganga yuko hoi. Shughuli ilikuwa ni ile ile. Simba alikuwa kwenye wakati mgumu sana, na kwa bahati mbaya ukitazama kwenye mechi za ngao ya jamii alikuwa na shida kubwa moja tu. Offensively alikuwa butu. Ndio maana alicheza mechi mbili dhidi ya Singida na dhidi ya Young Africans ndani ya dakika 90 ya kufunga goli hata moja. Lakini alikuwa na advantage kwamba aliweza pia kuwa na clean sheets. Simba hakuwa na yeye ameruhusu bao lolote kwenye nyavu zake. Maana yake alikuwa anaenda kuimarisha tu idara ya ushambuliaji. Baada ya hapo angeweza kuwa na timu bora. Sasa hata ule ubora ambao walikuwa nao kwenye idara ya kujilinda, leo tumeona pia wakifungwa moja kati ya mabao ambayo yanakatisha tamaa kidogo, kuona namna ambavyo individual errors zinazopelekea Simba kuweza kuconcede magoli mawili ndani ya dakika 2 kwa timu yenye weight kama ya Simba yenye walinzi wazoefu. Unapokuwa uko mbele kwa mabao mawili ni vigumu sana kwenye timu yenye weight ya Simba kuiona ikiconcede magoli mawili ya chapchap ndani ya dakika 2 na tena dhidi ya Mtibwa. Si kwa sababu ya kuidharau Mtibwa, lakini kucheza dhidi ya Ahly unasema hawa watu wako juu zaidi ya Simba, kwa hiyo wanaweza kuwa na maarifa zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo nimeona goli la kwanza anafungwa moja kati ya walinzi wazuri ambao watu wengi sana tumemsifia Shemalon. Kwa hiyo itabidi tukubali tu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Amefanya kosa ambalo limefanya Simba waweze kufungwa bao la kwanza. Bao la pili wakati wanapiga kona wameshtukizwa wakaconcede pia bao la pili. Kwa hiyo alikuwa ni aina ya magoli ambayo huwa hazifungwi timu kubwa, na hasa zinaposhindana dhidi ya timu ambayo kimtazamo inaonekana kama ni average. Kwa hiyo ni kuendelea kutia mashaka kunaendelea kwamba tumetoka kwenye ngao ya jamii kukiwa kuna malalamiko makubwa kwamba Simba haikucheza vizuri, but also hakukuwa na magoli ambayo yanapatikana. Ligi imeanza bado hakijaeleweka. Kwa hiyo nafikiri kuna kazi kubwa sana kwenye benchi la ufundi ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba vitu vyote viwili vinapatikana. Tatizo hili timu kubwa ni kitu kimoja tu, matokeo peke yake hayatoshi. Yaani wakiwa wanapata burudani peke yake nayo pia haitoshi. Timu kubwa zinataka timu ambayo inacheza mpira unaovutia, at the same time wanaweza kufunga magoli na kuweza kuvuna alama tatu. So ukijaribu kutazama Simba haiwapi watu hivyo vitu viwili. Matokeo yes, kwa sababu hata ukisema walicheza vibaya kwenye ngao watakwambia ngao iko Msimbazi. Mechi ya leo ukisema walicheza vibaya watakwambia tumeondoka na alama tatu. Kwa hiyo bado kuna kitu kinakosekana kwenye kikosi cha Simba.
Mbona uniangalia mimi ndugu yangu?
Niwe na kumekupa na nafasi ya kuzungumza.
Maana siku nyingine unatususia hapa.
We.
Haya, wewe ndio sasa hivi.
Kwa upande wangu mimi niseme wazi, nadhani ligi ndio imeanza. Na kama ligi imeanza kivyovyote vile, kuna uwezekano bado wachezaji hawajasomana vyema kuweza kupambana na mpinzani. Unajua mkiwa kwenye mazoezi mnajifunza namna ya kusomana nyie kwa nyie. Mlipoenda Uturuki mlikuwa mnasomana nyie na wazungu. Sasa hapa ni Mtibwa na uwanja kama unavyoujua, unaweza ukadunda hapa mpira ukaenda kushoto au kulia, tofauti na viwanja vya wenzetu huko. So sitaki kuwalaumu sana Simba kwa hizi game mbili, nataka tuone huko mbeleni, lakini kama wataendelea na mchezo huu ambao nimeuona mimi leo, kimataifa tutaumia. Tutaumia sana kwa sababu unajua Simba akienda kucheza kimataifa, mimi nabadilika na narudi kwenye uzalendo. Kwa sababu siwezi kuwa Simba na kuwa Tanzania.
Unakuwaga Simba eh? Tanzania ya.
Na kuwa Tanzania inacheza na hiyo timu. Wakipigwa wamekuwa wamepigwa Simba, narudi kwenye timu yangu ya Young African na Mashujaa.
Sasa wewe ungebaki huko huko. Kuna kitu kimoja tu ambacho mimi huwa nakishangaa. Uwanja wa Manungu na viwanja vyetu vingi nje ya hivi vichache ambavyo tuko navyo Dar es Salaam, tunafahamu mazingira ya kwake. Ni mahali ambako boli halitembei. Yaani utawalazimisha Simba watembeze mpira kwenye uwanja ambao hauwezi kuruhusu mpira kuweza kutembea kwenye mazingira hayo. Swali ni moja tu. Kwa nini mwalimu anawapa maelekezo wachezaji ya kucheza kwenye staili hiyo? Hata hiyo nafuu ambayo imekuja kwenye kikosi cha Simba ni baada sasa kuanza kuvusha mipira, na hasa kwenye idara ya ushambuliaji, kwa sababu mpira chini hautembei, na Simba hata goli la kwanza wana concede. Wamekuwa na zile pasi za kujizungusha wenyewe kwenye eneo lao la kujilinda. Pasi nyingi very unnecessary zilikuwa zinapigwa pale. Matokeo yake Shemaloni amepiga pasi, mtu kainasa. Ameinasa Kelvin Nashon kaweka kwenye njia, watu wamefunga bao la kwanza. So najifikiria huu ugeni wa Simba kwenda kucheza Manungu unatoka wapi? Kwa sababu wanaufahamu uwanja. Uwanja haukubali mipira mifupi mifupi. Ni uwanja ambao unataka mipira ndege, mipira ya juu kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Lakini bado niliwaona Simba, na hasa kwenye kipindi cha kwanza, nadhani ni baada ya kupata yale magoli mawili ya chap chap, kama walikuwa wamerelax, wako comfortable, na sasa nikaanza kuziona pasi ambazo kimsingi sikuona kama zilikuwa zinahitajika kwenye ule uwanja. So sijui kama watu wanamsaidia mwalimu vizuri, kwa sababu mwalimu ndio aliyekuwa anakwenda. Sina hakika kama mechi ya mwisho ambayo Simba alishinda pia dhidi ya Mtibwa kama walikuwa na Robertinho. Lakini hata kama alikuwepo mara moja, inaweza isitoshe kumfanya kuweza kujua yale mazingira ya kutosha. Mtibwa kwenye uwanja wao pale, mpira huwezi kutembea hivyo, na viwanja vyetu vingi vya mikoani mpira huwezi kutembea hivyo. So sijui kwa nini Simba wali opt kwenda kwenye ile style wakati kimsingi ilikuwa inawagharimu kwenye mchezo.
Vipi kuhusiana na kwa upande wa wakatamiwa wa Turiani, Mtibwa Sugar?
Wakatamiwa wamecheza vizuri na watajilaumu wao wenyewe kwa kufunga mabao mawili ya haraka haraka, lakini kitu kikubwa zaidi cha kujivunia kwao leo Adela, walikuwa na wachezaji watano wa vijana wa timu yao ya vijana under 20 na wamecheza vizuri, yani kwa standard yao. Unacheza na Simba pao na experience wakina Ngoma, wakina Chama, ni kitu cha kwao wao ambacho wanaweza wakajivunia positives hizo. Na mtoto mmoja amekuwa akisifiwa sana Lusambi nadhani, na wengineo wamecheza vizuri na kwa level ya Simba na kwa level ya kwao, alafu wametumia vijana. Unajua Mtibwa imedrop sana hapa miaka ya karibuni. Zamani ilikuwa na wakina Abdi Kasim walikuwa wanacheza vizuri, wakina Kasim Isa, Mkangwa na wengineo. Kwa level yao unaweza ukawa uko very proud now to the extent kwa performance yao ya leo.
Inakupromise misimu ya karibuni walikuwa hii miwili mitatu walikuwa wanakaribia kushuka. Inakupromise kwamba wanaweza wakapata kitu mbele ya safari. Isiwe tu kwamba wamekamia kwa sababu wamecheza na Simba. Nilikuwa namsikiliza kocha wao Kondo pale, alikuwa anasema baada ya kucheza mechi ya leo wanaamini watacheza na timu ambazo ziko za aina yao, mid table teams. Baada hapo wakikutana na wakubwa Yanga, Azam, Singida watakuwa wako vizuri zaidi kuliko walivyocheza leo.
Oscar, idara ya ulinzi umeionaje ya Simba leo?
Idara ya ulinzi ni chekecheo kama ambavyo tumezungumza, kwa sababu wameconcede magoli mawili ambayo kimsingi wangeweza kuyaepuka. Nimezungumza goli la kwanza ambalo Che Malone, moja kati ya usajili bora ambao Simba wameufanya msimu huu.
Alikuwa anataka kupiga chenga afu ujue.
Yes. Lakini tangu lini chenga ikawa sifa kubwa ya mlinzi? Kulikuwa kuna necessary passes nyingi ambazo zimechezwa pale kabla ya kuja kuconcede goli lenyewe. Lakini pia hata ukijaribu kutazama mazingira ya bao la pili, ni Simba ambao wanapiga kona. Katika hali ya kawaida Simba wana uzoefu na wana wachezaji very senior kwenye mazingira yale. So mchezo wa mpira wa miguu shambulizi linatokea muda wowote. Wao wanapiga kona, umenaswa mpira, imepigwa ndege. Mohamed Hussein Tshabalala ni kama alikuwa anaungishwa. Tera baada ya hapo wameconcede goli la pili. Kwa hiyo nilisema kwa timu ya aina ya Simba, na tena wanapocheza dhidi ya Mtibwa hii ya sasa hivi, kuna Mtibwa wale wa mwaka 90 na 2000, Mtibwa wenye mentality ya ubingwa, na hawa sasa hivi ni kama mid table team. Kwa hiyo kuconcede magoli mawili ndani ya dakika 2, there's no way unaweza ukasifia idara ya ulinzi. So idara ya ulinzi ilikuwa ovyo leo.
Na unachoweza kujifariji kwa Simba Adela ni kwamba Inonga hakuwepo. Kuna wachezaji ambao wasipokuwepo ndio wanazidi kuona umuhimu wao, labda kuna kitu ambacho ungeweza kufanya. Experience yake. Shabalala kuna mpira mmoja ulimpita katika lile bao la pili, nadhani ilikuwa la pili ile. Alikuwa anajaribu kumuonyesha Kennedy Juma kama anaweza kucross kumwahi huyu mtu akufanya hivyo. Inawezekana Inonga angeweza kufanya kitu tofauti. Goli mistake alofanya Che Malone, pamoja na kwamba amefanya mistake, amejaribu kupiga chenga mtu kachukua, lakini Kennedy Juma naye hakuweza kwenda kumkabili yule mtu alienda kupasiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema kukosekana kwake kuna kitu kinakuwa kinakosekana, ingawa naye anaweza akawepo uwanjani na Simba ikafungwa, ila ni mlinzi ambaye kama Simba inataka kutimia iseme imetimia, lazima yeye acheze na mtu na lazima acheze na Che Malone. Kwa upande wa Che Malone, honeymoon yake nadhani imeishia leo. Amesifiwa vizuri hizi mechi zilizopita, lakini inawezekana alikuwa overconfidence sasa. Labda aliambiwa kwamba hizi timu mbili tulizocheza nazo Yanga, Singida ni ngumu zaidi kuliko Mtibwa. Akajaribu kufanya vile vitu dhidi ya Mtibwa ikakataa. Nadhani sasa hivi atakuwa na tahadhari zaidi kwamba bwana hapa inabidi kumbe haya mambo ni magumu vile vile.
Kama kuna kitu ambacho kocha Robertinho akikaa inabidi akitafakari vizuri, ni kuona watu wanalalamika na timu imeshinda. Na timu haijashinda goli moja. Timu imetoka kutwaa ngao ya jamii tena kwa kumfunga mtani Young Africans. Bado watu wanalalamika. Timu imetoka kupata ushindi mnono wa mabao 4 ugenini, lakini watu wanalalamika. Unaipata picha siku ukitoka sare, unaipata picha siku Simba ikifungwa.
Ukifungwa.
Simba ni mabingwa wa ngao ya jamii tena dhidi ya Young Africans. Simba leo kashinda, kacheza ugenini, kashinda goli 4, lakini bado watu hawana furaha, watu wanalalamika. Hii timu siku ikifungwa au ikitoka sare kinaweza kutokea kitu kingine yani.
Oscar, hiyo yote nakwambia ni kwa sababu siku hizi mpira bwana Adela umekuwa watu wanaufahamu zaidi tofauti na zamani.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.